Inasemekana Mwijaku alifumaniwa na mwanamke mwingine, Alice ndo aliyomfumania.
We.
Sasa hafahamu Alice atalipokeaje, na ndio maana mwisho wa siku kutaka kumrudia anataka, lakini Alice anamchukuliaje na anamhukumu vipi, ndio imekuwa
Na shida na mzozo.
Lakini kumbe yani jambo lililotokea ni kwamba Mwijaku
lele lele. Mwijaku kafumaniwa na mkewe, mambo yamekuwa meusi, mkewe hataki kuelewa hili wala lile, na mama Mwemba ametua kuwasuluhisha.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Mwijaku yuko kwenye hali mbaya, msione anaingia hoteli hii anatoka anaingia, na hajaanza kuzurura leo, kaanza kuzurura muda mrefu sana, na sio hulka yake jamani, wote tunamjua Mwijaku, sio tabia yake.
Ndio, sio hulka yake. Muda mwingi yuko nyumbani na mkewe utamwona anamposti sana.
Na ukiangalia pia kwenye akaunti yake utaona amefuta picha zote za mke wake, kabakiza moja alimuishi birthday, nyingine chini kabisa.
Mm. Mm. Zile za mtoto, yeye na mtoto pamoja, alimwishi Marichui birthday.
Ni kweli.